Bwana, kama kawaida bila kucheleweshea, hii ni iPhone, ila hapo tunaweza tukaiona hapo kuna changamoto ambazo wengi wanakutana nazo. Unakutana na iPhone ambayo tayari unakuta imeandikwa hapo iPhone locked by the owner. So ukutana na changamoto kama hii, kichwa hata kisikuume. Hii ni changamoto ya kawaida ambayo unaweza kukutana nayo muda wowote kwamba simu yako imefungiwa. So nini cha kufanya? Cha kufanya, utaingia kwenye hii simu yako, utaifanya kama hivyo, utachagua kwenye lugha. Utachagua kwenye lugha, kama hapo nimechagua English, then utachagua country. Utachagua country. Hivi vitu vidogo sana ambavyo usiumize kichwa, kama Marafiki Station wapo kwa ajili ya kusaidia wewe. Cha kufanya wewe una subscribe tu channel hii na unakuwa mtu ambaye unafuatilia video ambazo naziweka kila siku. Baada ya hapo utakuja hapa palipoandikwa continue. Uta continue. Utaiacha, utasubiri, then itakuja hapa kwenye setup. Baada ya hapo uta continue. Baada ya hapo utakuta hapo imeandikwa hasa. Ikisha kuja kama hapo, utachukua simu yako nyingine yoyote ili uweze kujua sasa ile iCloud ni ya nani. So hii simu yangu nyingine kama hii, sema sasa hapa kuona kidogo itakuwa ni changamoto. Utachukua simu kama hii, utakuja hapa, uta connect, utakachokifanya uta connect wifi, utawasha hotspot huku, utawasha wifi, alafu then utakuja hapa, wifi itakayokuja ni hiyo ambao utaweka password ya hiyo wifi. Hii ni vitu vidogo jamani, hata msiumize kichwa, ni vitu vidogo sana. Ukisha connect password utaona hapo zitaanza kurodi kama hivyo. Baada hapo utaisubiri tu imalize. Hiyo hapo imekuja hapo, inakwambia uingize hiyo nini. Utakachokifanya uta click hapo chini kwenye activation help kama tunavyoiona. Sema hapa guys, sidhani kama tutakuwa inaonekana vizuri. Hii video itabidi nikatishe, tutaendelea na video, nitaiweka part 2 yake tuimalizie. Tumeishia hapa kwenye hii activation, naona kama simu yangu charge inakaribia kuisha. So subscribe kwa sababu nitamalizia hichi kipengele kutoka kwenye activation hapa, nimalizie mwishoni, tunaenda kumalizia